Wanakimbia, wanabadilishana nafasi, nadhani wanajua dakika 45 ni muda mchache sana kwa timu ambayo tayari imetangulia na inaonekana kucheza kwa determination, lakini pia wakiwa na mipango. Kwa hiyo Yanga nafikiri wanataka kulazimisha bao muda mchache uliobaki. Jesse John. Kwa namna jinsi kwenda, kuna wakati ambapo Mbeya City kwenye kufanya marking, kama endapo atakuwa anakwenda deep kwenye penalty box wakiwa wanatengeneza nafasi fupi fupi, maanake ni kwamba mabeki kama wasipokuwa waangalifu wanaweza kufanya marking kwa mtu mmoja, mwisho wa siku wakafanya off timing au wakana off timing, mwisho wa siku mtu akapata nafasi nzuri akapress kambani. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni walinzi kuhakikisha kwamba wanagawana watu wanapoingia kwa haraka ndani ya penalty box, na ikiwezekana wao wakabie nje ya penalty box ama nje ya eneo la hatari. Vinginevyo inapoonekana Yanga wamekuja na movement moja ambayo ni kali mno, na kama kuna kuwa na mtu atakuwa ni speed number 1, speed number 2, wakaweka washambuliaji ama viungo wachezeshaji wakaja kufanya finishing. Tatizo ni kwamba hawana clinical finisher, wanakwenda vizuri Yanga, lakini mtu wa kuamua matokeo pale ndani ya eneo la hatari anakuwa bado hajapatikana. Jesse John.
Mpira umesimama, goalkeeper anatibiwa pale, Mandanda yuko chini anainuka sasa.
Move zinakuwa nzuri, zinaonekana timu zina kasi sana. Mbeya City ni kama vile wanajaribu kucheza nyuma, lakini wakiwa wanajaribu kutengeneza mazingira ya kucheza counter play ili wakipata mpira waweze kuhold. Faida pekee ambayo wakaipata Mbeya City ni kama watatulia wakaamua kulinda ili bao kwa kukana mpira ama kwa kushambulia ili Yanga wawe mbali na goli lao, lakini vinginevyo kwa kasi ambayo Yanga wamekuja nayo na ubadilishaji wa mipira eneo la katikati, na hasa baada ya kuingia Captain Shishimbi, inaweza ikawagharimu kwa sababu wao hawashambulii kupita eneo la katikati. Beckman ametulia, lakini pia anajua kukaa kwenye njia, line of the ball, na ana nguvu pia. Kwa hiyo akiweka mguu mara moja anaacha kwamba mchezaji anakuwa disturbed au mpira ule unavurugwa kiasi kwamba anakuwa ameshapata msaada kwa washambuliaji wenzie au walinzi wenzake wakiwa wanatoka upande wa pili, mashariki ama magharibi.
Morrison
Haina tofauti sana na mechi iliyopita pale Uhuru, kwa sababu alikuwa anakwenda kwa kasi sana ndani ya penalty box, na pale alichokifanya alikuwa anataka kupiga back diagonal pass ikiwa ni pasi ya mwisho, alafu mfungaji atokee nyuma, lakini mabeki hakumpa nafasi afanye vile, kwa hiyo ni kama ametrip hivi na akadondoka ndani ya eneo la hatari. Mwamuzi akasema hakuna, akafuta hiyo
atakuwa yuko karibu, alimuona pengine.
sana sana. Kila wakati mwingine unaweza ukaona kinachotokea kwa sababu obstruction ni aina tofauti sana kama iliyotokea upande wa pili ya Bernard Morrison, lakini kama tulivyosema mwamuzi anaweza kaa na itafsiri anavyoona yeye sheria nambari 12, fouls and misconduct. Kwa hiyo mara nyingi inabidi sisi tuwe na kiwango cha kuzungumzia foul hizi na makosa haya na vipenga hivi. Jesse John.
Inakuwa ni
Inawezekana kwa namna jinsi ambavyo Ditram Nchimbi alikuwa anakwenda akiwa kama mshambuliaji nambari 1, kipa alishamiliki ule mpira, lakini unajua Mbeya City wako mbele kwa bao moja. Sasa wakati mwingine kuna delaying tactics ambazo katika mipira mikubwa kwenye level ya nchi au level ya ligi kuu wachezaji wanaweza kujaribu kubuy time kwa sababu mashambulizi yamekuwa ni makubwa makali kwenye lango la Mbeya City. Sasa wanaweza kama wanataka ku breathe in ama kurecover, lakini ikiwa inawatoa mchezoni Yanga, sababu kama angeweza ku maintain mashambulizi yale inawezekana angeweza kufaidika nayo, lakini oh no, au yote kwa yote daktari wamekwenda pale watajua nini cha kufanya, lakini sidhani kama impact ilikuwa ni kubwa kiwango kile kwamba kishindo kile cha kuungana kama kilikuwa kikubwa vile, sababu Nchimbi pia alikuwa kama anajaribu kujikwepesha hivi ili asiweze kukumbana na zama ya goalkeeper kwa maana miguu ama mikono Jesse John. Na yeye hajui kurudi nyuma, akijibu mpira anakwenda ndani ya penalty box. Jesse John anayeingia kwa dakika hizi, maana yake ni kwamba ana deni ama anahitaji kucheza kitu kama dakika 17 hivi. Kwa hiyo kama ni mtu mpambanaji, maana yake ataiongezea uhai Mbeya City na itawasaidia wao kurelax, lakini pia kumtumia yeye zaidi kwa maana ya kuirudisha Dar es Salaam Young Africans nyuma kidogo, sababu anaonekana wanacheza juu ya mstari wa katikati, option line. Jesse John.
Dakika ya 31. Ukitaka kunywa mchuzi wa mbwa lazima unywe ukiwa wa moto. Nilisema inapigwa kosi na moto wake kama anazozipiga kule David Beckham enzi zile. Mwalimu zungumzia hilo. Bernard Morrison anaweka mpira kule ndani ya kamba kwa kichwa. Goalkeeper alisafiri lakini akaukosa mpira pale mwalimu.
Asante sana Jesse John. Hawa ni aina ya wachezaji ambao unaposema unasajili mchezaji wa kimataifa Basi awe na viwango vya level hii. Unaweza kuona juhudi binafsi za Bernard Morrison, lakini kwa kazi nzuri ya fullback right Juma Abdi wa Dar es Salaam Africans, baada ya kutambana mpira kutoka upande wa magharibi au tunaweza kusema kulia kwao, akapiga cross moja nzuri high volley akiwa anavusha ndani ya penalty box, lakini Bernard Morrison akiwa anatokea upande wa pili mashariki kule ameenda juu mno akiwa ni airborne taso na goalkeeper, ule mpira akauspike kama anazunguka hivi hewani, ule mpira ukwenda kambani near post, lakini goalkeeper alikuwa amesafiri na alikuwa amenyosha mikono. Sasa pata picha, Bernard Morrison ni mtu mwenye kima cha kawaida, Nyanda amenyosha mikono, lakini bado ule mpira ameupiga kwenye target na ilikuwa ni kwenye mpaka wa pembe B na pembe C, lakini ame spike near post, drop ball ama drop kick. Jesse John umejaa maji. Hali ya hewa siku ile imesababisha mwamuzi kaonywa yule, lakini kwa ujumla Mbeya City walicheza sana siku ile kama jinsi unavyoona. Jesse, wakati mwingine mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo katili sana. Kiwango cha Mbeya City kinachoonyeshwa huwezi kuamini, wako kwenye nafasi ya 18, maana yake ni nafasi mbili wawe wa mwisho, lakini bado wana perform. Na leo katika ukakamavu wa kiwango hiki wanacheza ugenini, na sio ugenini kwenye uwanja tu wa hivi hivi, kwenye dimba kuu la taifa, na bado wana resist, bado wanahimili kishindo cha Dar es Salaam Africa. Lakini haya ni matokeo ya pressure kuwa kubwa, na Yanga wametambua kabisa kwamba muda haupo kwenye modern football, lazima ucheze na swala la muda. Wakajua kabisa kushindwa kufanya pressing, kuwadhibiti Mbeya City kwenye eneo lao, wanaweza akajikuta wanatoka patupu kwa namna jinsi Mbeya City wanavyocheza. Jesse John
Mpira umesimama mchezo possible.
Arms defender
Inapigwa kona na Morrison na kwenda kule na gogo kichwa kona.
na John, ilikuwa ni pambano moja kubwa gumu lenye kila kitu, na hasa zile pande mbili ambapo mashabiki mara nyingi wanatamani kuona moja ushindani, competitive football, competitive game, lakini pia mpira unaopendeza unaovutia kuangalia, entertaining football ama entertaining match. Mbeya City wamesimama vizuri, wamejipanga toka mwanzo tumesema, na wamecheza kwa nguvu zote, nguvu zao zote mwanzo mpaka mwisho. Dar es Salaam Africans leo unaweza kusema nimeona tofauti second half, maana walionekana last mechi mbili tatu zilizopita kama second half wanachoka, cardiorespiratory endurance inashuka, lakini leo wameonekana kuwa imara, wameimarika zaidi tofauti na michezo mingine tuliyoiona. Kwa matokeo haya, Yanga atakuwa amecheza mechi ya 19, kashinda 11, kadraw 5, kapoteza 3, goli 24 za kufungwa 17, tofauti ni mabao 7, ana alama zake 38. Mbeya City mchezo wake 21, kashinda mitatu, draw ya 9, kashindwa 9, magoli ya kufunga 14, magoli ya kufungwa 27, hana asi 13 na alama zake 18. Si haba kwa Mbeya City kwa matokeo haya. Vinginevyo ilikuwa ni mechi nzuri, mzunguko wa lala salama huu, kila mmoja anapigania roho yake kuhakikisha kwamba atakuwa wapi mara ligi itakapokuwa inafika ukingoni ama mwishoni. Kwako Jesse John.
Asante sana Mwalimu Kashasha, matokeo yamemfurahisha sana wajadi fundi wajadi binadamu Mashaka na Bimari ya majadi mke wa mtu na mzee wangu mmoja. Oh! Dakika ya 41 Lamine Moro anaweka mpira kwa katika kamba na kuiandikia timu ya Mbeya City bao la kwanza. Unaweza ukashangaa mwalimu,
Ilikuwa hakuna namna kwa sababu kulionekana kuwa na mawasiliano hafifu pale. Goalkeeper akuzungumza, kama angetoa sauti verbal communication, kwa maana ya kwamba Lamine Moro angepata hiyo signal, akaamua kufanya vinginevyo akauacha. Kwa hiyo hakujua alikuwa umbali gani kutoka kwenye goal line ama umbali gani kutoka kwake yeye na goalkeeper. Lakini pia hapakuwa na ulinzi shirikishi pale. Walinzi wenzie walijua ule mpira Lamine Moro anauclear, lakini Chidiebere yule na alifanya kazi moja nzuri sana ya kwenda kumpressurize Lamine Moro kama vile alikuwa anataka kuomba mpira, ikamfanya Lamine Moro akakosa kujiamini, akakosa utulivu. Mwisho wa siku hakuwa anajulikana kama awe kueleweka alikuwa na clear ule mpira ama alitaka kufanya, lakini alikuwa pia off timing. Mpira alipougusa mguu wa pili haukuwa na nguvu ya kutosha tena kunyanyuka kwenda kumfanya awe na uwezo wa kuwa na power ya kutosha kupeleka mpira mbali, hata ikawa kona. Jesse John, mara nyingi goli linafungwa kwa sababu ya pressure, na pressure inayosababisha walinzi ama mchezaji wa timu yoyote asababishe kukosa utulivu na afanye makosa liwe bao. Kwako Jesse John. Naamini
lakini nadhani hawalihitaji sana kwenye magazeti yao.
na wanapaswa kulihitaji, sababu timu zote zina asilimia sawa kwenye kuripotiwa ama kwenye kutolewa habari zake na waandishi wa habari.
Yeah.
David Molinga anakwenda kupiga pale, goalkeeper amepanga beki yake pale, goalkeeper angalia upande wake wa kulia.
Magolikipa hata walinzi wangekuwa hawana uhakika wajipange namna gani.